Changamoto ilianzia, yani ni katika maisha yetu tu ya kawaida ambayo tunaishi. Tupo hapa na mama yetu pamoja na kakaangu huyo hapo. Mama yetu anajishughulisha tu na shughuli ndogo ndogo za biashara zake tu. Kwa hiyo tupo hapa, maisha kiufupi sio mazuri kwetu. Ni magumu sana. Kwa hiyo mi kila ninavyojaribu kuamka asubuhi, mchana, jioni, hivyo maisha yanavyoenda, kidogo naona kuna uzito katika maisha yetu. Nikamshauri tu kakaangu atafute basi hata yani atafute njia mbadala ili tuweze kuondoka katika haya maisha ambayo tunaishi, kwa sababu ni magumu, ni magumu, hayaelezeki kiufupi. Kwa hiyo nikamshauri tu kakaangu, kwa nini usitafute njia mbadala tuondokane na haya maisha ambayo tunaishi. Kwa hiyo ni hivyo tumeendelea kuishi. Kakaangu akaniambia tu sawa, nimekuelewa dada. Kwa hiyo ndo tupo hapa, tupo kama hivi unavyotuona.
Pale nyumbani changamoto imekuwa kubwa kwa upande wa kaka, hali imekuwa ni mbaya zaidi.
Ni kweli kama unavyomuona pale, changamoto ni kubwa. Ana maumivu katika mwili wake ambayo nahisi mwenyewe amekuelezea kila kitu.
Amenielezea, lakini sasa kakutaja wewe kuhusika kwenye tatizo zaidi. Wewe tuambie ambayo unayafahamu kwa upande wako. Achana yale ambayo pengine brother ameweza kutueleza. Kwa upande wako nataka kufahamu, kuna changamoto yote ambayo wewe uliona kwa upande wa kaka ilianza vipi?
Changamoto niliyoiona kwa upande wa kakaangu, nimeshangaa tu ni baada ya siku chache hivi tulivyozungumza kuhusu kujikwamua katika maisha yetu. Nimekaa kama siku mbili tatu hivi simuoni. Aliporudi kuna kitu kidogo amenielezea ambacho kinanishangaza. Kakaangu anataka tushiriki. Yaani anataka mimi na yeye tushiriki tendo la ndoa. Yaani ni jambo ambalo limenishangaza. Yule ni kakaangu, ni kitu ambacho hakiwezekani. Sijajua ili wazo wamelitoa wapi, ila baada ya kutoweka hapa siku mbili tatu nyumbani hayupo, aliporudi naona ndo ananielezea kitu. Ni jambo gumu ambalo siwezi kulikubali kwa namna moja ama nyingine. Ni gumu sana.
Kwamba alitaka muweze kushiriki mapenzi.
Ndio. Anataka tushiriki mapenzi. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Ni kweli wewe ulikuwa ukimfokea kwa nini anakaa nyumbani pasipo kuweza kupambana kutafuta hela?
Ni kweli, kwa sababu muda mwingi yupo nyumbani, mama anahangaika, anapata kipato kidogo sana ambacho hakiwezi, yani akitukizi mahitaji yetu. Kwa hiyo nikawa namwambia kakangu, kwa nini usijaribu basi hata kutafuta njia mbadala na wewe ili uweze kidogo kumnyanyua mama kwa hii hali ambayo yuko nayo. Kwa hiyo ni hivyo.
Okay. Wewe ulikuwa ukimfokea. Hivi kumfokea mtu si kama ni kama kumsema kwa ukali. Ndio maana yake.
Ni kweli nilikuwa najaribu kumfokea mara kwa mara. Naambia kaka, kwa nini? Yaani kwa nini ziko nyingi? Naongea mengi. Ananiambia sawa mdogo wangu, nimekusikia, nitalifanyia kazi hilo. Kwa hiyo ndo hivyo mpaka hapa tulipofikia, ndo kama unavyoona. Hali ya kakaangu ndo iko hivyo. Ni mbaya sana kwa kweli. Mbaya.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba baada ya kumkatalia wewe tu ndo mambo yakaanza kuonekana yale, ama nini ambacho kimesababisha?
Baada ya mimi kumkatalia naona mambo ndo yamezidi kuwa mabaya. Mabaya sana.
Dalili za mwanzoni zilianza vipi kukutaka wewe kimapenzi?
Yaani ndo alivyoanza, yupo ndani kwake amelala, ananiita, dada njoo, nikienda kule ananiambia basi mdogo wangu, yani ni hivyo, ananisogelea sometimes, ananishikashika. Sasa mimi nikawa simuelewi. Naambia kaka vipi? Anambia hamna, wewe tufanye tu hivi. Naambia hapana, mimi na wewe ni ndugu, hatuwezi kufanya hiki ambacho unakitaka wewe. Naambia hamna bwana, tufanye tu, haitoleta kitu chochote. Namwambia hapana. Kwa hiyo kadri ya siku zinavyozidi kwenda ni hivyo. Mama yetu akiondoka asubuhi anarudi jioni. Mimi ndo nashinda naye hapa nyumbani. Kwa hiyo sometimes nikienda kuoga narudi hivi, ananivizia nini hivyo. Yaani ndo maisha yakawa hivyo. Baada ya siku zinavyozidi kwenda akaanza kupata hii shida ambayo yuko nayo.
Na hajakueleza labda kwa upande fulani kwamba sababu ni nini yeye kuwa katika matatizo yake?
Sababu baada ya kumbana sana tatizo ni nini mpaka anataka tufanye hili jambo, akanambia kwamba yeye Yaani mimi nimemlazimisha sana kwamba atafute maisha, atafute maisha. Kwa hiyo kiufupi amenielekeza tu kwamba alienda kwa mganga. Mganga kampa masharti. Sharti la kwanza alilompa, kamwambia amtoe kafara mama yetu.
Nataka muangalie. Sawa, haina shida, muangalie. Amtoe kafara mama.
Ehe, ni jambo ambalo yeye limemshinda hilo kufanya. Kwa hiyo naona badala yake ndo imekuwa hivi ilivyokuwa.
Yaani kwamba amtoe kafara mama.
Amtoe kafara mama.
Na hilo jambo la kafara ina maana kwamba nice. I say sijui nizungumze vipi hapa nisije nikazungumza kitu ambacho kikaleta tafsiri nyingine, lakini aliamua kukuambia ukweli kwamba bwana, swala zima ni kwamba ni kutaka kumtoa kafara mama.
Aliniambia, hakunificha. Yaani nimemhoji sana kwa nini nataka kufanya hiki ambacho nataka kufanya. Akaniambia mimi sharti la kwanza limenishinda. Kwa hiyo la pili ni hili ambalo nimepewa na mganga. Na kanisii sana, ameniomba yani tufanye hicho kitu ili tuweze kuondokana na hii hali ya maisha.
Sawa, wewe wakati huo anakuambia swala la kumtoa mama kafara ulilipokeaje?
Mimi nimelipokea vibaya sana kwa sababu tupo mimi, yeye na mama yetu tu. Kwa hiyo nililipokea vibaya. Ehe.
Ulishtuka kidogo, labda pengine labda kaka mpaka amefika hatua hii?
Nimeshtuka kwa sababu mimi ni ushauri wangu ambao nilimpa mara ya kwanza, yani atoke nyumbani aende kutafuta. Sikumwambia aende huku njia ambayo ameenda.
Ulikuwa unamwambia apambane kwa njia halali.
Nimemwambia pambane kwa njia halali ili tuweze kuondokana na haya maisha ambayo tunaishi. Kwa sababu ni magumu sana, hayaelezeki, ni magumu. Kwa hiyo nimeshangaa sana na nimeshtuka kuona yeye ameenda njia yani ambayo sikuitegemea na hii hatua ambayo amefikia.
Wakati unamwambia kaka pambana, pigana, wewe ulikuwa ukipambania na kitu gani labda kuweza kuingiza 200 300 nyumbani? Kwa sababu najua umri wako pia unafaa kupambania huku na kule.
Mimi nipo namsaidia tu mama shughuli zake. Ehe, tunaenda pale kwenye pombe za kienyeji, namsaidia hapo tu mazingira hapo. Kisha tunarudi nyumbani.
Hamna mazingira mengine labda ambayo ulihisi kwamba pengine labda angepelekea uafadhali wa familia kwa upande wako mwenyewe kwanza? Kwa sababu kaka kama ungemweka ziada hivi kwamba kaka kwa sababu amekuwa ni mzito, basi ngoja mimi nipambane kwa namna moja ama nyingine.
Kiufupi sikufikiria kutokana na ile biashara mamangu naona akiwa peke yake anateseka sana. Ni biashara ambayo ngumu, anahitaji msaidizi. Kwa hiyo mimi nikaona si vyema nikaende kujishughulisha na shughuli zingine huko aliyakuwa mama yupo na biashara pale. Kwa hiyo nilikuwa nashirikiana na mamangu, tunafanya biashara, maisha yanaenda.
Nashirikiana na mama, biashara, maisha yanaenda.
Ehe.
Sasa. Na labda kwa siku mlikuwa mna uwezo wa kuingiza shilingi ngapi katika biashara yenu ya pombe?
Kwa siku tumeuza, siku biashara imeenda vizuri ni shilingi 10,000, imeshuka 5,000, 6,000, hizo ndo bei, yani faida ya kawaida hiyo, au ndo katika biashara ipo hivyo.
Na pombe mlikuwa mnauza bei gani?
Pombe tunaanzia 300, 500. Yaani bei kubwa sana ni 500.
Na mtaji ulikuwaje? Kwa ni mtaji wa kiasi gani?
Mtaji wake ni mdogo sana. Tumeanza na shilingi kama 15,000 hivi kwa pesa ya kuanzia.
Poleni sana.
Asante.
Na mzee yupo ama?
Mzee ameshafariki.
Poleni sana.
Asante.
Kwa hiyo na wewe kujitenga sana kaka, hali kwamba unajua anapata maumivu, haileti picha mbaya kwa upande wako unavyoona?
Kwa upande wangu siwezi nikasema inaleta picha mbaya, kwa sababu muda mwingi nakuwa naye namsaidia baadhi ya vitu pale. Kwa hiyo haina picha mbaya sana kama unavyofikiria.
Kumsaidia unamsaidia vizuri kabisa.
Namsaidia. Maana ukishapika umempelekea chakula, anataka kwenda toilet unamsindikiza, yani unamsaidia baadhi ya vitu. Kwa hiyo hivyo unamsaidia kiivo tu, lakini sio kwa mahitaji ambayo yeye anahitaji.
Na bado nataka mpaka sasa.
Bado anahitaji kwa sababu ni hali anayopitia ni ya maumivu makubwa sana. Na ameshaambiwa kwamba hili we upone, hili maisha yenu yaende vizuri, lazima utembee na dada yako. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa Kwa hiyo sijajua suluhu ya hili ni nini, japokuwa najua suluhu ni mimi, ila haiwezekani.
Kwa mbali na wewe tena hapo sijui kama nini kifanyike.
Sijajua.
Na labda kwa namna moja ama nyingine unaamini katika uchawi, ushirikina, nguvu za giza, pengine pesa za uchawi ama pesa za ama utajiri wa uganga?
Bado sijaamini. Sijaamini kabisa.
Kuna namna ambayo unajutia labda kwa hali ya kumsema sema kakako, pengine labda ungekuwa hujamuoneshea zile za kumsema sema. Mwingine anaweza akatafsiri kama dharau, labda ulikuwa unamdharau. Pengine unajuta kwamba pengine ungekaa kimya ama tatizo singetokea.
Sijutii kwa sababu nilichokuwa namwambia sio kitu kibaya. Ila yeye ndo ametafuta mwenyewe njia yake mbadala mpaka imemfanya hapa alipofikia. Mimi sijutii kwa sababu nilikuwa namtoa kakaangu ndani, maana muda wote yupo ndani tu. Akitoka amefanya tu shughuli zake ndogo ndogo ambazo hazina faida yoyote kwake, kiufupi naweza nikasema hivyo. Kwa hiyo siwezi kusema najutia, yeye ndo akujutia kwenye ile.
Mama nadhani tujazungumza naye kidogo, lakini tukitoka hapa tuna kuongea na mama. Lakini mama vipi? Mnampitisha wakati gani mgumu kwa hali ya kakako?
Kiufupi mama anapitia kwenye wakati mgumu kwenye hili swala.
Kwa hiyo hapo tena hamna namna, kaka endelee kutaabika na kuteseka. Kuna jinsi hapo.
Yani kwa upande wangu mimi naweza nikasema sina jinsi. Sina, labda tuangalie mama yeye atachukua uamuzi gani baada ya hili. Kama tutatafuta njia mbadala ili aweze kupona au la.